Kuliko mwanasiasa mwingine tangu baba wa taifa. Na nikisema ushawishi wa kisiasa sina maana ya vyeo, na maana ya kuwa na political influence. Sasa Waziri Mkuu Lowassa alikuwa perhaps the most influential political figure of the last 30 years, wa miaka 30 iliyopita, na nimeandika pale. Wanasiasa wengine wote mnaowafikiria, ukimwacha baba wa taifa, wengine wote walikuwa na ushawishi kwa sababu ya vyeo vyao. Rais, Waziri Mkuu Lowassa hakuwahi kuwa rais, na waziri mkuu wake ulikuwa wa miaka miwili tu, lakini ushawishi wake katika siasa za nchi hii ulikuwa mkubwa sana, na kwa hiyo kuondoka kwake ni pigo kubwa sana.
Ninawasalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Umoja wa vijana, naomba tusikilizane.
Nchi hii
Umoja wa vijana, naomba tusikilizane.
imepoteza mwanasiasa wake maarufu wa hii miaka 30 iliyopita, na tunahitaji kama sehemu ya kumwenzi, tunahitaji kutambua huo ushawishi wake wa kisiasa.
Tuko kwenye ibada. Mawasiliano naomba yawe kwa taratibu kwa sauti ya chini. Niwakaribishe nyote jioni ya leo katika ibada hii ya faraja, tunapomshukuru Mungu
Na sisi alikuwa mgombea wetu wa urais mwaka 2015, na kwa rekodi tu zilizopo, kwa rekodi ambazo hakuna anayeweza kuzibisha akasema hazipo, hakuna mwanasiasa mgombea urais wa upinzani wa kabla yake au wa baada yake aliyepata kura nyingi za rais au aliyepata wabunge wengi kuliko Mzee Lowassa.
kwa ajili ya maisha ya mpendwa rafiki na kiongozi wetu. Sisi tumetoka ibada kanisa kuu la Mkoa, ambapo Mzee Edward Lowassa alikuwa mshirika pale, na pamoja nami wapo watumishi wa Mungu wetu. Tunaye mchungaji Lewis,
Na hiyo inakuambia jinsi gani ambavyo alikuwa na ushawishi mkubwa.
yeye anatokea ushirika ule wa
Kwa tumekuja hapa kutambua mchango wake katika maisha yetu kama taifa na vile vile kuwapa faraja familia yake.
Mbezi. Lakini pia tunaye mchungaji Dr. Ernest Kabiva, yeye anatokea shirika au ofisi ya ushirika na misioni katika
Mama Lowassa alikuwa mwalimu wangu nilipokuwa form 1 miaka 41 iliyopita. Kwa hiyo nimekuja kumpa pole mwalimu wangu vile vile na familia yake.
bara la Afrika.
Nawashukuruni.